Yes, ukiwa bado tupo kwenye jangwa la corona, dunia nzima ikiwa na take action kuweza kujipinga navyo, haijatuzuia sisi wana michezo kuweza kupiga story mbili tatu kuhusiana na michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania, si ndivyo? Lakini leo tuzungumzie ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hapa nipo na wana michezo hawa, wachezaji wa soka pia nipo nao hapa leo. Tutazungumzia mawili matatu juu ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tuzungumzia mambo mengi sana siku ya leo, so cha msingi ni kwamba kaa na sisi. Mimi naitwa Eli7, this is Sport Bull. Utawafahamu mmoja baada ya mwingine ni wakina nani. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh eh?
Safi kabisa.
Tunahitaji tukujue mheshimiwa.
Ndio.
Nani jina lako, unapiga mishe gani au unacheza namba ngapi?
Mimi naitwa David William, mimi ni mwanafunzi.
Okay.
Ya, ni mwanafunzi.
Okay. Brother vipi?
Poa, mambo ni aje?
Fresh kwema?
Kwema kama kawaida.
Uchebe ni ostadhati ostazi au nini?
Ah, ostaz, ostadhati hapana.
Okay. Tunahitaji tukufahamu wewe ni nani, unapiga mishe gani?
Ah, mimi ni Michael Martin, mjasiriamali pia ni mwanasoka.
Mwanasoka pia. Unapiga namba ngapi mzee?
Midfield pale ndani kiungo mkata umeme.
Ligi kuu unaifuatilia?
Nafuatilia vizuri sana.
Okay, fresh bro vipi?
Kama kawaida.
Fresh eh?
Kabisa kabisa.
Mtupe utambulisho, maana mtu akiangalia tu anajua hai chumvi.
Hamna bwana. Mimi majina yangu naitwa Abdul Ghafari Ali, lakini kwenye karia yangu natumia sana jina la Chisano JR. Ni mwandishi wa habari za michezo kupitia magazeti ya Champion na Sport Extra, lakini pia ni mtangazaji wa Plus 255 Global Radio, lakini pia ni presenter pia wa Global TV kwenye issue za michezo.
Bana, leo nipo na wageni watu wazito kweli kweli. Kushoto kwangu ni mwanafunzi pia ni waziri, naibu waziri wa michezo Tumaini University. Hapa nipo na mchezaji nguli, lakini pia niko na mtangazaji hodari wa Global. Nafikiri namfahamu kwa uzuri kabisa Chisano JR. Brother, tuanze kuzungumza na bwana waziri. Klabu ya Simba iko nafasi ya kwanza na pointi 71, inafuatwa na pointi 51. Je, unadhani kama ligi kuu ya soka itaahirishwa kutokana na corona, Simba wanastahili kupewa ubingwa?
Kabisa anastahili kupewa ubingwa.
Kwa nini unadhani wanastahili kupewa ubingwa Simba?
Anastahili kupewa ubingwa kwa sababu ukiangalia statistiki ambayo ina statistiki ya Simba alipo na anayemfuata Azam na anayemfuata Yanga ni gepu kubwa sana. Pointi 71 kwa 54 ni pointi nyingi sana. Kwa hiyo yani hilo gepu lina uwezekano kabisa hata ligi ikisimamishwa leo hii Simba ana haki ya kunanilia, anaweza kuchukua ubingwa.
Lakini nimesikia kwamba kama games zitaendelea, Simba ikapoteza, Yanga au Azam akashinda na uwezo wa kufika pointi 71 kutokana na game ambazo zimebaki. Unadhani ligi ikiendelea hamna uwezekano Simba akapoteza ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Uwezekano wa kupoteza ubingwa hiyo ni ngumu. Yaani hapo ni ngumu kabisa kwa sababu hata saizi wakiingia wakienda ligi endapo likiendelea, sio Simba atapoteza mechi zote zilizobaki. Hiyo ni ngumu, haiwezekani kitu kama hicho. Kwamba yani mfano katika mechi tano aweza akapoteza zote tano, atashinda mechi tatu, atafungwa moja, atadraw moja. Je, hao wengine watashinda zote?
Oh, Simba apewe ubingwa.
Ubingwa apewe, anastahili, anastahili kabisa, anastahili.
Au sio bro? Ngoja nizungumze pia na bwana Martin huyu. Anasema yeye ni mkata umeme katikati mwa dimba, si ndivyo? Brother, tukiangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara wanavyoenda, zipo timu ambazo ziko vizuri, lakini kuna nyingine ambazo bado zipo kwenye hatihati zinachechemea. Klabu ya soka KMC, klabu ya Manispaa hii inachechemea kutoka tofauti sana na mwaka jana. Nadhani nini ni tatizo haswa? Kwa nini KMC wanakuwa wanachechemea?
Mimi ninachodhani kikubwa KMC kitu cha kwanza katika ligi kuu ya Tanzania bara ni timu moja kubwa sana. Yaani timu moja kubwa ukilinganisha kama na Azam, Namungo, Mwadui na kadhalika. Ni timu moja kubwa sana ikimaanisha kwamba KMC inafanya vizuri. Lakini kufanya kwake vizuri kutokana na aina nadhani ya mchezo, kocha anavyokochi klabu yake, anavyotengeneza wachezaji, pengine inaweza kuwa ni changamoto moja kubwa sana inayofanya timu ikashuka au ikapanda. Ila kikubwa katika KMC tunachokiona kwamba kwa nini inashuka, mimi nadhani swala kubwa linakuwa katika posho pengine ya wachezaji. Kwamba posho ni kitu kikubwa sana katika wachezaji, ni kiungo kati ya mchezaji na mwajiri. Kwamba tunaona kwamba kama wachezaji watalipwa vizuri, basi nao watajituma kwenda kuhakikisha kazi yao wanaifanya vyema na kufikisha timu pale inapostahili. Lakini kama mchezaji hatalipwa vizuri, hata unamfanyisha mazoezi kiasi gani, hawezi akaja baadaye akapandisha timu kwenda sehemu yote, kwani atakuwa anafanya kazi bila nini? Bila malipo au bila matumaini kwa kile alichokipata. Lakini kulingana na timu inashuka, inashuka si tu kwa sababu ya posho. Timu inashuka kwa sababu ya vitu vingi. Pengine ni program nzima kwa ujumla inakuwa haijafiti na wachezaji. Pengine wachezaji wao ndio hawajafiti na program ya mwalimu.
Lakini tunajua kwamba mwalimu anaweza akatengeneza wachezaji wake, kwani wachezaji anajua muda mrefu sana. Amekaa na wachezaji wazuri sana pale ndani. Tuna kina James Msuva ni mchezaji mzuri pia yupo ndani, lakini je, kipi kinafanya hii timu ishuke? Tunarudi pale pale. Pengine program ya mwalimu haijamatch na uchezaji wa wachezaji wao wa KMC. Ni jambo linalofanya sana wao wakashuka ukilinganisha timu zingine kama Simba, Azam, Yanga na kadhalika. Ni timu ambazo ziko katika msimamo mzuri wa ligi, zina pointi nzuri ya ligi, zinacheza mpira mzuri. Lakini KMC kama ataweza kutengeneza ili swala na kulingana mambo ya posho, wakatengeneza mambo ya mazoezi kwa wachezaji ili wafiti sawa na wachezaji, nadhani KMC itakuja iwe timu moja kubwa sana. Tutaiona siku za usoni, tunakwenda kuiona KMC ikiwa bonge la timu sana hapa Tanzania bara, na itakuja ifanye vizuri sana katika ligi hii ya Tanzania bara.
KMC bana ilipanda na moto sana na ilipata nafasi ya kuweza kuwakilisha taifa kwenye kombe la shirikisho, na mabadiliko ndani ya KMC si makubwa sana kama jinsi ambavyo wanaonekana, lakini mpaka hivi sasa wamebadilishwa makocha kadha wa kadha. Una nini cha kumshauri Jackson Mwanja hivi sasa ambaye amekabidhiwa mikoba ya kuinoa KMC?
Kitu cha kwanza mimi ninachofikiria au ninachoamini, kocha ukibadilisha badilisha kocha sio kwamba solution njema kumfikisha timu ikapate kuwa katika nafasi nzuri, whether ya pili au ya sita au na kadhalika. Ila tunaona kwamba kila kocha tukumbuke huwa na program zake na duty yake ya mazoezi na ratiba tofauti ya kocha mwingine aliyepita. Kwamba tukiangalia mfano timu ya Yanga, timu ya Yanga ilikuwa na kocha before, lakini walimfukuza kocha akaja kocha mpya. Yule kocha aliondoka alikuwa na mipango na tactics nzuri katika kuunganisha wachezaji na timu kwa ujumla, combination nzima ya timu. Sasa tunaporudi kwa KMC tunaangalia kwamba kocha aliyeondoka, je, alikuwa ameshawajua wachezaji kwa kiasi gani na aliwatengeneza kwa kiasi gani? Walikuwa kuna mfumo wanaocheza tofauti na kocha aliyekuja sasa hivi. Hii pia inapelekea timu kushuka kwa kiasi kikubwa, kwamba mchezaji aliyekuwa anakuwa kipenzi cha mwalimu fulani kila mechi akianza, mwalimu alikuwa ameshajua kabisa huyu namchezesha hapa anacheza na fulani, na huyu fulani anajua mimi nacheza na mchezaji mwenzangu kiasi gani. Sio kwamba kila mchezaji ana favorite mchezaji wake wakiwa uwanjani, kwamba ana combination nzuri, maelewano mazuri. Sasa kubadilika badilika kwa walimu, hii pia inapelekea wachezaji kudrop kiwango chao na timu kutokufanya vizuri. Kwani leo utamchezesha mchezaji huyu na mchezaji huyu, kesho utampanga tena yule kocha akija, utampanga mchezaji mwingine. Kwa hiyo inamchukua muda mrefu sana mchezaji kusoma tactics za mchezaji mwenzake kwenye swala zima la penetration pass, weza counter volley na kadhalika. Kwamba tunaangalia mchezaji huyu wa mwanzo kwa amezoea labda mimi napiga volley. Nikipiga volley nikiweka sehemu hii mchezaji mwenzangu anaweza kufikia ule mpira. Akaja mchezaji anayepiga penetration pass, huyu hawezi penetration pass kuzipata kwa wakati mwafaka. Tunajikuta timu inakuwa inaharibika kulingana na vitu vidogo vidogo. Ila mfumo mzima wa uongozi wa KMC kubadilika badilika au kubadilisha benchi la ufundi ikiwemo makocha si swala sahihi sana. Ndio maana inapelekea wachezaji kudrop kila leo. Mazoezi wanapata, kila kocha na mfumo wake wa mazoezi, wanapata mazoezi vyema, mazoezi wazingatia, lakini timu haitaendelea. Kila siku tutaona KMC na drop na drop, mwisho wa siku itakuja ifike hatua ambayo KMC tunasema tena haiwezi kurudi katika kwenye moto wake ulioanza nao zamani.
Okay. Labda nizungumzie na Bwana Pablo. Bro, nadhani KMC wana nafasi ya kubaki kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu ujao?
Nafasi wanayo. Nafasi wanayo kwa sababu sehemu waliopo mpaka sasa kwanza KMC ana pointi 33 na anashika nafasi ya 14, kitu kama nafasi ya 14 pale alipo. Ukiangalia na watu waliopo chini yake ambao nafasi tatu ni watu watatu ambao timu za mwisho tatu ndio zina nafasi, yani mpaka saizi zina nafasi kubwa ya kufanyaje ya kushuka daraja. Sasa KMC kwa sababu gani ana uwezekano mkubwa wa kunanilia wa kubaki ligi kuu kwa mechi zilizobaki? KMC endapo akishinda zote na hata akafungwa akapoteza chache na akadraw, yani akapoteza chache lakini akashinda zote, ana uhakika wa kubaki na nilia ligi kuu, uhakika huo upo.
Shukrani sana. Ya, ngoja nizungumze sana mchambuzi wa soka huyu ambaye anafanya pia Global, lakini pia huyu ni mwasisi wa Kijiwe cha Soka page ya kule Facebook. Brother, nakuona ulikuwa unatunga sheria, unasema Kobe akiinama basi anatunga sheria, si ndivyo?
Hamna bwana, kawaida kawaida.
Hey, brother, ligi kuu ya soka Tanzania bara imesimama kwa muda kutokana na corona. Tunaangalia kwa sasa timu ambazo zipo mkoani ni timu ambazo zinaongozwa na manispaa. Naangalia KMC ambayo iko chini ya manispaa ya Kinondoni, naangalia Mbeya City ambayo iko chini ya manispaa Mbeya Jiji. Unadhani nini tatizo hizi timu ambazo zinaongozwa na manispaa zinakuwa hazina kawaida kuwa na consistency nzuri?
Kwanza pia kuna kitu kikubwa ambacho kilizungumzwa na Michael hapa. Unajua katika football no money no results. Yaani kama hakuna fedha hata uchagizaji wa kupata matokeo unakuwa mgumu. Na ndo kwa maana hata uliona Young Africans wakati wameona timu yao morali imekuwa chini, walichoamua kukifanya ni kutafuta watu ambao wangeweza kuwajengea wachezaji wao winning mentality, kwa maana ya kuwapa hamasa. Lakini mbali na hapo, unaweza pia ukatazama aina ya wachezaji ambao wako katika hizi klabu za KMC labda na Mbeya City. Aina ya wachezaji ukitazama Mbeya City ambayo tuliwahi kuizungumza miaka ya nyuma na sasa hivi kuna tofauti kubwa. Mbeya City sasa hivi wakati naanza msimu huu wa ligi kulikuwa na maingizo mapya ya vijana wengi ambao hawana experience na ligi kuu. Na moja ya kitu ambacho hata Juma Mwambusi nilikuwa nikizungumza naye ambaye mimi kwangu ndo changamoto, nina wachezaji lakini ni vijana ambao hawana experience kwenye ligi kuu, kwa hiyo ile inafanya wao hata mechi zao wanapocheza wanakushindwa kufanya maamuzi kwa wakati. Yani experience inakuwa na mchango mkubwa sana kwa watu kama hawa vijana kuwarudisha nyuma. Lakini kwa KMC unawaona ni timu ambayo wakati msimu huu unaanza, baada tu ya kupewa nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, waliongeza wachezaji, walisajili watu kama kina Jean Baptiste Mugiraneza, wale wote ilikuwa ni ingizo jipya kwa ajili ya mechi hizi za kimataifa, lakini pia kuisaidia KMC kwenye mechi za ligi. Kitu ambacho nimekiona wa KMC pia, kwanza naweza pia nikasema tatizo la fedha, lakini swala la pili ni wachezaji wao. Wametajwa James Msuva, lakini ukimtrack back James Msuva miezi mitatu minne iliyopita alipata injury na alienda kutibiwa Morocco na timu ya kaka yake Difal Jadida. Kwa hiyo huyo ni moja ya mchezaji ambaye kwenye kikosi chao ni mchezaji ambaye huwa hapaswi kukosa mechi. Kwa hiyo mchezaji kama unapomkosa kwenye timu yako, of course lazima utakuwa unatengeneza mazingira ya kuwa na ugumu wa kupata matokeo. Lakini pia unaweza kusogea ukaiangalia KMC ni timu ya namna gani. KMC ni timu ambayo wakati imekuja kwenye ligi kuu hususan msimu uliopita ilifanya vizuri mpaka ikaenda kusogea kwenye top 4. This time around tunaizungumza KMC ambayo iko nafasi ya 14, ambapo ukiangalia gap la pointi wana pointi 33 wao, wana pointi 33 Mtibwa, wao wana pointi 33 Lipuli. Mtu ambaye aloacha zaidi ana pointi 39, lakini yeye mtu ambaye amemwacha KMC kuanzia nafasi ya 15 amemwacha tofauti ya alama 2. Kwa hiyo unaona ni KMC ambayo imecheza lakini haina assurance ya kuwa kwenye nafasi nzuri ligi kuu. Nini ambacho kinawapelekea KMC performance inakuwa iko chini? Ukitazama kwanza pia kubadilisha kwa makocha. Unajua kila mwalimu anapokuja kwenye timu huwa anakuja na falsafa zake. Na kama anakuja yuko na falsafa zake mwalimu, ina maana wakati anatoka mwalimu A umemleta mwalimu B, ina maana wachezaji wanatakiwa kupitia kipindi cha mpito kutoka kwenye transformation ya mwalimu A kwenda ku catch up vile vitu vya mwalimu B. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho nimeona kimewasumbua KMC ni majeruhi. Unajua KMC walimuongeza Salimu Aye kwenye kikosi chao, waliongeza wachezaji wengi sana, lakini kwa bahati mbaya sana wachezaji wao walikuwa na majeruhi wengi ambao walikuwa wanawategemea. Kwa hiyo iliwafanya KMC kuwa na maingizo mapya pia kwenye ligi kuu ya watu ambao hawana experience na ligi wakacheza. Lakini ukizitazama hizi zote, jambo kubwa ambalo mimi huwa nalizungumza mara nyingi kwenye hizi timu ambazo zinakuwa chini ya manispaa, kuna wakati viongozi huwa wanajaribu kumix mpira na siasa. Yaani football ilivyo huwa inataka kuendeshwa kwenye miiko ya football na sio kwenye miiko ya kisiasa. Kwa hiyo hiyo ni eneo moja ambalo tunafeli, na ndio maana hata ukizitazama klabu za Simba na Yanga pia, jambo ambalo linakuwa likiwasumbua kila siku wasipige hatua, wanajikuta wanapiga mark time pale pale walipo, ni kujaribu kuingiza siasa kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu una siasa zake, hatukatai, lakini sio siasa hizi ambazo tunalazimisha sisi kuziingiza.
Naam, tuangalie upande wa klabu ya soka Namungo. Inafuata line ya timu kama KMC na Mbeya City ambao walipanda daraja na wakaja na moto kwelikweli kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Baada ya msimu huu kuisha, unadhani Namungo nayo itakuja kudrop kama Mbeya City na KMC au unawapa nafasi gani kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Kwanza Namungo ni timu ambayo to me nimeona kama opponent ambaye amekuja kuzichallenge hizi timu za Simba na Yanga. Utakumbuka mara mwisho Young Africans ameenda kucheza mchezo wake wa ligi dhidi ya Namungo pale Ruangwa Lindi, mechi ilisha kwa suluhu ya 1-1. Unatazama pia mechi yake ya Simba iliyoisha Taifa ilikuwa tough game. Japokuwa tunasema makosa ya kibinadamu, mwamuzi alifanya mistake wakafungwa goal offside. So far unaiona ni timu ambayo imeweza kuzichallenge timu za ligi kuu, na unaweza pia ukaiangalia Namungo kwanza. Je, pale walipo wana mtu ambaye kwenye score sheet yupo na anafanya vizuri? Of course Lusajo yuko kwenye top 10 ya wafungaji bora ligi kuu, yuko ana goli 11. Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo kwanza ina mtu ambaye ana uwezo wa kuwapa matokeo kama Lusajo. Lakini pia unaitazama Namungo kama timu ambayo sasa hivi imekuja kuleta changamoto kwenye timu zingine za ligi kuu na wameweza kwenda kukaa kwenye nne bora. Lakini tukiwazungumza kwa msimu ujao, naiona Namungo siwezi kuitabiria kwamba itafanya vizuri directly. Watafanya vizuri endapo wataboresha kwenye maeneo ambayo wao wamejifunza kupitia msimu huu wa kwanza, kwa sababu ndo mara yao ya kwanza, ina maana ilikuwa ni nafasi yao pia kuangalia tumekwama wapi, tunatakiwa tuende kwenye njia ipi. Na kwa bahati nzuri wanaye mwalimu Itimana Thierry, yule ni mzuri mwalimu kutoka Burundi, na ukiwatazama Namungo kwa next season kama watajaribu nao kumixi siasa na mpira kama walivyofanya KMC na Mbeya City, huenda nao Namungo tukawazungumza kama watu ambao kuna timu ilipanda kwenye ligi kuu msimu wa kwanza ilikuwa na consistency, next season haikuwa na consistency, na ndio kwa maana at least sasa hivi nao nawaona KMC mechi tatu za mwisho so far so good, wamepata matokeo, na utakumbuka wametoka kuipiga Yanga ambayo ilitoka kumpiga Simba. Kwa hiyo KMC so far nimeona kwenye mechi tatu zao za mwisho wamecheza vizuri, ila kwenye issue ya next season tunawatazama wapi Namungo? Namungo ninawatazama kwenye jicho la mbali, ukizingatia na sasa hivi wako kwenye FA, kwenye hatua robo finali nao wapo. Kwa hiyo ni issue ya uongozi wa Namungo kuhakikisha wanaandaa misingi iliyo bora kuiendesha timu yao kwenye mifumo ambayo wataitoa sehemu ambapo itaishia hapa msimu huu na kuipeleka mbali zaidi kwenye next season.
Bana, nilikuwa nipo na watu watatu hapa. Umemshuhudia mchambuzi wa soka Abdulgafari Ali ambaye anasema anaitwa Chisano JR, mchambuzi wa soka lakini mmiliki wa page ya michezo Kijiwe cha Michezo. Lakini pia niko na mkata umeme huyu wa timu ya Chuo Kikuu cha Tumaini hapa Dar es Salaam, Bwana Martini, ambaye pia ni mmiliki wa ofisi ambayo tupo hivi sasa hapa, kijana mchapakazi kweli huyu. Lakini pia niko na naibu waziri wa michezo Tumaini University Dar es Salaam College, wanamuita Pablo, huyu ni super back. Huyu ndiye Marcelo, si ndivyo? Kutokana na discussion ya vijana hapa leo nimepata kitu kimoja kikubwa sana juu hizi timu ambazo kwanza panda daraja. Amzungumzia Lusajo ambaye yuko vizuri hivi sasa, lakini inaonekana klabu ya Yanga inamhitaji. Tutakuja kudiscuss swala moja ni kwamba je, hizi timu kubwa zina mchango gani kuziharibu timu ndogo ambazo zinakuwa kwenye upande wa soka. Mimi naitwa L7, nilikuwa na wewe mtangazaji wako mashuhuri kabisa wa kimichezo Tanzania. Till next time, we love you. This is Sport Bull. Cha kufanya ni kwamba usahau kusubscribe channel yako ya Sport Bull, like, share and comment kuwa mmoja wa watu wa burudani zaidi. Lakini pia kule Instagram page yetu ya Sport Bull TZ, kila siku tunakwenda kuzungumzia masuala ya kimichezo, yani bamba tu bamba. Kutoka hapa Mwenge, Dar es Salaam, Tanzania, hatuna la ziada. Till next time and we love you. Cha msingi ni kwamba shukrani nyingi sana kwa Mosha Canvas director nyuma ya kamera ambaye anasababisha leo nipate kwa uzuri kabisa, voice nzuri na kila kitu kinakuwa ni murwa kweli kweli. Bro, una jambo la kuzungumza la mwisho?
Jambo la kuzungumza ni hapana.
Hamna, au sio?
Hamna.
Brother, una jambo la mwisho?
Hapana.
Au sio? Bro, una jambo la mwisho?
Jambo la mwisho ni kuendelea kuwasihi wa Tanzania wenzangu kujikinga na ugonjwa wa corona, kwa maana ugonjwa wa COVID-19 ambao unasambazwa na virusi vya corona, kwa njia ambazo tumeambiwa tunaweza tukatumia kujihadhari nao. Lakini pia nitumie wakati huu kumsihi kila Mtanzania tutumie wakati huu pia kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Unajua kwenye majanga makubwa kama haya lazima tumrudie Mwenyezi Mungu zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tukifanya. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo, wana michezo tuendelee kuwa na programu zetu za michezo kama kawaida, tuendelee kuifuatilia Sports Bull. Ni sehemu ambayo mimi naweza kusema ni kisima cha habari za michezo kwa sasa.
Naam, huyu bana ndiye Chisano JR. Mimi nishamfollow Instagram, sijui unasubiri nini? Cha kufanya pia nitembelee na page yangu ya Instagram 7 official TZ, ni follow pale, tuzungumze mengi zaidi ya kimichezo. Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, hatuna la zaidi. Till next time, we love you.